Mara nyingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kumbuka ya kwamba Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na Vijana Real Estate. Ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Medali Motors ni kampuni ya kuagiza magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Hapa wiki iliyopita ilikuwa ina mambo mengi sana. Mara tunasikia kaenda kupokelewa Tabulele, wengine wanamalizia huku la, tukienda huku naambiwa supu kama kawaida walikuwa wanakunywa, lakini wengine safari za hapa na pale. Michezo ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ikiwa ni michezo ya pili. Mchezo wa kwanza tunafahamu Simba Sports Club walikwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosa na waliwalika katika dimba la Benjamin Mkapa, matokeo ikiwa ni sare ya goli 1, na kipindi hicho wananchi Yanga Sports Club walisafiri kwenda kumenyana na CR Belouizdad kule Algeria, wakaambulia kichapo cha 3-0. Mchezo wa pili sasa ikawa Yanga wamewalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa huku wakiambulia sare ya goli 1. Na katika upande wa Simba Sports Club wao walisafiri kuelekea kule Botswana kwenda kumenyana na Jwaneng Galaxy na wao wakatoka suluhu ya bila kufungana. Unaona hapo katikati heka heka zilikuwa ni nyingi sana, tambo zilikuwa ni nyingi. Mimi nakwenda kuzungumza na Mashaka Kapingo, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, atuambie yeye hizo heka heka zilivyokuwa, lakini pia kwenda kumenyana na Al Ahly wakaambulia sare ya goli 1. Mashaka Kapingo, uko vizuri? Mbona kwanza unakinga ngumi, mambo ni mengi.
Unajua tunajiwinda tena kwenye mechi inayofuata. Maana hii ya kwanza tumeikosa, tumeacha pointi 3 ugenini, ya pili tukatoa sare. Kwa mpaka sasa hivi kundi letu sisi wanasema kwamba ni watu wa mwisho. Ina maana tuna pointi 1. Na ndio maana sasa hivi kuelekea mechi zijazo wanasema agenda bwile afe munu. Hakika hii kwamba agenda bwile afe munu, kwamba kwenye mechi zijazo, yani iwe ugenini ama ndani, hatoki mtu salama.
Hii ndio inamaanisha nini?
Alijisemea Muhehe kwamba kwa Mkapa si munu mpaka tukenda ugenini huko huko kwao ndani ya uwanja, tukiingia kwenye pitch ile tunasema si hega munu nda hihi lazima afue gada tu. Yani pointi 3.
Yaani afe ngapi?
Lazima afue gada tu, yani lazima afe 3. Yani kila mechi itakayofuata hatuwezi kufanya makosa ambayo yamejirudia. Na ukiangalia kwa nini najipa jeuri? Nikiangalia katika michezo yote miwili tulocheza pale nchini Algeria, ukimuona mtu bado anabisha juu ya Yanga hii, bado anataka kushindana na sisi, huyo ni muangalia kwa upande wa pili kwenye timu yake, anakosa amani na anashindwa kuongea. Basi akiongea kule kwao, basi anaongea kwa vitendo. Nyewe wenyewe mmeshuhudia kwenye mechi ambazo watoto wa muda wamecheza, mechi ikitoka sare kinaunguruma kifurufumbi cha mawe pale. Sasa jinsi gani kule kwa
Wanarushana mawe wapi sasa?
bwana nyewe waandishi wa habari si mnakujaga jamani. Ukianza kwenye mechi ya Namungo wa Makonde nangu Ida Nikunyole. Bwana watu wamemaliza mpira saa 12 kuja kutoa na saa 4 pale. Kifurufumbi cha mawe kilitembea pale. Ukiangalia kwenye michuano hii katika kundi letu wanasema kwamba Yanga anaburuta mkia. Ila wanasema kwamba unajua Mbeya anasema kweli ila tatizo hajaruhusiwa. Sasa tunakwenda kwenye mechi zijazo na hizi kauli za kusema Yanga anaburuta mkia na pointi 1 zitakwenda kukatika muda si mrefu. Na sisi tutawarejeshea salamu kwamba hivi ule msemo wa kusema Yanga anaburuta mkia kwenye kundi letu bado upo ama haupo? Ukiangalia kwenye angalia, kwa nini nanipa jeuri, kwa nini mechi zijazo zote tunaenda kumdufua mtu nyumbani kwake?
Kwa Medeama huyo.
Yani alalala, yani yule anakwenda kupelekewa moto pale pale nyumbani kwake. Ni kwa nini nakueleza hivi? Kinachonipa matumaini na nguvu ya kuongea kupitia vipaza vya Mpenja TV. Mechi ya kwanza tuliocheza pale Algeria, tulipiga pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari.
Wapi hilo mmepiga hivyo?
Tulivyopiga Algeria. Kuna katimu fulani kanaitwa kanatija kana jina moja.
Belouizdad.
Hey, angalia lile pira lile, mambo nimempigia yule nani mnamuita sijui. Unajua mimi tatizo naongea sana Kihehe, ndio maana jina likiwa gumu sana kwangu linakuwaga linakuwa gumu sana kulitaja.
CR Belouizdad.
Angalia lile pira ili ujue kabisa mtu kapiga pira kubwa. Angalia kwanza baada ya dakika 45 za mwanzo, angalia umilikaji wa mpira. Nani kamiliki mpira? Wazungu wanaita position. Angalia nani alimiliki ule mpira.
Yanga huyo.
45 za mwanzo tumepiga position 800. Kipindi cha pili tumepiga pira, tumemiliki mpira, wanaita uzungu wanaita position 800%. Ukijumlisha mpaka mpira unakwenda kuisha
800%.
Nimekwambia hivi mpaka ule mpira unakwenda kuisha tumemiliki mpira 1600.
Ambayo ni nini hiyo 1600 ni nini?
Yaani ukijumlisha hizi position 800 kipindi cha kwanza, ukijumlisha 800 kipindi cha pili, ukijunganisha zote kwa pamoja, yani Yanga kamiliki mpira 1600. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwanza pira nilopiga siku ile ni pira Yanga sule pira winome. Hata wenyewe ukiwauliza wale wenyeji wanakuambia yani ule ushindi ambao tumeipata dhidi ya Yanga, yani ni Mungu nisaidie.
Ile 3-0 ile.
La, wao wenyewe tulimpelekea mpira pale pale nyumbani kwake, ulimi umemtoka ndala pale. Lakini ndio hiyo unakuja kwenye msemo wa Kipemba anakuambia kufungwa twafungwa lakini chenga twawala. Sijui tunaelewana.
Kwa hiyo ndio yani kwamba mlifungwa lakini chenga mliwala.
Yani ina maana zile point walizozichukua, yani wao wenyewe wamelala, unaambiwa na viatu na socks viatu, yani wameshindwa hata kuzungumza kwamba jamani, hivi hizi point tatu tulizochukua, hivi tuliwawini Yanga ama Yanga walimetuwini sisi? Yani sisi tuliwakamata kila idara. Sisi pira letu tunaanzia kati ni kumpeleka huko mbele. Huku kwetu huku tunamwacha Djigui Diarra asome magazeti. Lakini mpira nilompigia siku ile ni pira winome, pira wiyangasule. Ukimwona mtu anaongea juu yetu sisi, huyo unaweza kukuta labda zile goli tano zile alidondokewa na container la magoli lile. Sasa fuse kama tano zimemlegea.
Sasa kwa nini unawalenga watani wenu tu Simba ambao mmepiga 5-1 wakati wengi tu walizungumza kwamba kule mmepigwa 3? Mbona moja kwa moja umekwenda kumlenga yeye?
Maana ni timu ambayo kwenye timu yake imekosa, yani wale mashabiki wamekosa furaha ndani ya timu yao sasa. Sasa ili furaha yao ije sasa na kuweza kwenye timu yao hawezi kuzungumza sasa hivi. Lazima sasa watafute sasa Yanga inacheza lini, waangalie matokeo. Sasa matokeo yakishapatikana sasa Yanga imefungwa, wala watoto wa Mudi ndio wanapata furaha. Yanga imetoa sare ndio wao wanapata furaha. Angalia kwanza hata sasa hivi tukifanya kwa mfano tulianza na Max Nzengeli mzao kuchomekea. Watoto wa Mudi na wakaiga wakachomekea. Unaona bana? Tukaenda zizi kitu kakunja vinjunga vile. Watoto wa Mudi na wakakunja vinjunga. Si timu sio yao. Tukaja kwenye ya juzi sasa. Hii ya Bakari tukaweka
Tena nilisahau pale, nilisahau hiyo katika yale mengi ambayo yalikuwa amenipita bana, sikuwepo. Pamoja na Baka Day, watu walivaa misuli, lakini pia unaambiwa kanzu zilihusika sana. Lakini kuna baada ya ile game kuna baadhi ya mashabiki niliwasikia, niliona pale Movic alisema bwana, kuna muda msuli kama wataka kunivuka na kasi elewi, lakini baadaye msuli ukaja ukakaa sawa, na hii ni baada ya Pacome Zouzoua kwenda kusawazisha pale, mambo yakaonekana, mzani ukawa umebalance, kwa hiyo msuli ukakaa mahala pake, lakini mwanzo ilikuwa ni balaa. Hiyo pia ni miongoni mwa jambo ambalo limenipita mengi, nimepitwa sana. Mitandaoni wananiambia watu, Jeni tumekupuna sana. Ile Baka Day sasa.
Ile Bakadei watoto wa Mudi ikabidi na wao wavae misuli. Mpaka nikawa najiuliza kama nataka kuorganize na sisi, si mje muungane na sisi tu moja kwa moja, inakuwaje nyinyi timu sio yenu? Timu inacheza kwa mishona kijola huko. Maana wao walicheza saa 10, mechi kesho saa 12. Mpaka tunaingia saa 1 ile tayari matokeo kole tu tunayo. Sasa kama mnataka kuorganize na sisi, mje muungane na sisi kuliko sasa mnavaa misuli, timu sio yenu. Kwa nini na huko kwenu mbona kuna wachezaji? Iteni labda Onana Day, mvae vieleni wote. Iteni nani yule wanamuita mkandaji nani yule? Nani yule?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis, wanamuita mkandaji.
Wafanyeje kwa Kibu?
Nao wasuke rasta, wawe kama Kibu Dennis.
Au wa slide ile.
Unaona? Au vyovyote vile.
Kama Drogba.
Au kuna mwingine naye inaweza wakifanya hivyo, wakimweka nini wana Kapombe. Kapombe Day ile no itafana kwa sababu ayayaya, wakiita ile Kapombe Day wataenda na madumu ya Ulaka, Wanzuki, Komoni, Ulanzi, wataenda nayo pale.
Wafanyeje?
Kwa hiyo nayo itaenda kuliko sasa wanapata tabu Yanga inavyofanya jambo wao na basi na wao wanataka kufanya lile jambo na wakati timu haiwahusu.
Wakapiga.
Tena hiyo ya Baka Day umeikosa, watu tulipendeza, watu tulinoga.
Niliona msuli wako.
Ninakwambia msuli ule ule wanasema omba ulilegea, lakini mimi nilijua kabisa mtoto siku zote huwaga anashangilia dakika, yani azipum, yani azizidi dakika 5. Yani ukiangalia lile goli limefungwa dakika kama ya 82 hivi. 83 wanakwenda kukutana na mtu alioigwa amepaka viwe nani wanaita nini zile kama zangu.
Hiyo bleach.
Pacome pako bridge. Sasa kule upande wa pili kule bleach, mimi najua kabisa hii inaitwa bleach.
Kwa hiyo ulipaka afu hujui inaitwaje.
Sasa upande wa pili kule kuna mtu kamuiga nani? Pacome. Lakini si yule unamuita nani yule nani yule nani unamuita?
Nani huyo? Mtaalamu. Midfield teacher huyo.
Ana uticha wowote, nimekwambia hivi, anajua kwanza kutumia.
Fabrice Ngoma.
Unajua ili uweze kupaka zile beach itakuwa uwe unafana kama Pacome. Jamani, mpaka sasa hivi ana goli ngapi yule? Alafu anataka anajiita na yeye Pacome. Pacome atabaki kwa Pacome.
Kajiita wapi lakini?
Nimekwambia kaiga, kwani wakati anakuja alikuwa amepaka vile. Pacome hajaja kupaka.
Fashion tu.
Nimekwambia Pacome hajapakia Tanzania, amekuja akiwa na bleach moja kwa moja.
Huyu kaiga kutoka kwa nani? Kwa Pacome. Lakini ukienda kimguuni, wewe Pacome jitu mtumba, jitu kweli kweli. Kwa hiyo unaona jinsi gani watoto wa tena hiyo yenyewe ya msuli hiyo, mimi nilijua kabisa watu wanaosema kwamba si ulilegea, lakini mimi nilijua mtoto huyo anashangilia dakika 2 dakika 3. Baada ya hapo tunamrudishia chenji zake. Yeye alitupa vikombe, sisi tukamrudishia chai. Na ukimuuliza hata Mwarabu muulize, kamiliki mpira asilimia ngapi? Yanga kamiliki mpira asilimia ngapi? Yanga juzi kamiliki dakika ya kwanza kamiliki mpira 900%. Kipindi cha pili 900%.
Bwana, 900% unazitoa wapi hizo?
Jamani, kwani pale kwenye position pale wakati mpira umeenda mapumziko si wanaandikaga pale kwamba Yanga nani amiliki 900%.
Kwa asilimia zilikuwa 900 hapa.
Hebu angalia lile pira nilompigia mimi. Pira
Ngoja niwaulize rafiki zangu kwanza. Asilimia ziko ngapi? 900 mliona pale. Au sio maneno yangu mimi. Mashaka Kapingo, mzee wa utopolo, anakuambia 900%. Twende hapo.
Tena nyingine ambao wewe umeikosa wewe hiyo ya supu day. Watu tulikula supu. Sema tulikuwa
Supu ile mara kwanza ile niliona, lakini ile ya mara ya pili ambayo mlienda feri kule ndo hiyo sasa.
ulikumbuka kula supu ya pweza hukuwepo, umekosa mambo mengi. Yanga ina raha yake jamani. Yaani ukiwa ndani ya Yanga, yani lazima unenepe. Yani lazima ufanyeje? Lazima unenepe. Yani kila kitu, yani ndani ya Yanga, yani ni unaona kabisa hii Yanga ya international, ya kimataifa. Na ninavyokueleza ya kimataifa, sasa hivi hata Engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga ameshatoka kuwa mwenyekiti wa Yanga, amepewa cheo. Unajua amepewa cheo gani? Alafu kuna mtu eti akasha kunywa mkangafu kula, nataka kulinganisha naye.
Nikumbushe hiyo.
Mama. Sasa hivi Engineer Hersi huyu mwenyekiti wa Yanga ni rais mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya.
Ni nani?
Hey!
Ulaya sasa yeye yuko Ulaya.
Hey, sasa hivi
Mashaka hayo kamba bwana, Ulaya vipi babu?
jamani, nyinyi mnavyosikia kwamba eti ni mwenye nimekwambia hivi, yani watu unajua tatizo wanavyozungumza huwaga na tega sikio moja, tega na la huku, ukisikia la kulia, tega na la kushoto.
Kwani Ulaya Afrika? Kwa hiyo wale ambao tusikia mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, kumbe sio Afrika ni Ulaya.
Ulaya. Kwani jezi hizi zimezinduliwa wapi za Golden Denif? Zimezinduliwa Tanzania? Zimezinduliwa hizi za Golden Denif.
Jezi za nini hizo?
Maana ya Golden Denif unajua maana yake?
Sijui ndugu yangu.
Madhahabu matupu kwa Kiswahili zimezinduliwa Tanzania hizi.
Ndio Golden
Golden Denif, unaona bwana, madhahabu matupu zimezinduliwa Uswizi, na Uswizi kwenyewe imezinduliwa kabla ndege ile haijateremka. Watu wamepana ambao na maparashuti wanateremka kwenye ndege na maparashuti. Ndio nawaona sasa mtu nikajua labda Arnold Schwarzenegger, nakuja kuangalia naona Wismu, nikaona majezi ya Yanga haya. Nikaona hebu angalieni Golden Denif, Uswizi hiyo. Sasa Uswizi kwenye anga ya kimataifa kule kuna walinzi wanaitwa Interpol. Unafikiri Interpol wapo Tanzania?
Interpol nini?
Interpol ni wale wapelelezi wa kimataifa. Na ndio maana nimekuambia Engineer Hersi hayupo Tanzania tu. Yani sasa hivi vilabu vyote duniani mwenyekiti wao ni Engineer Hersi. Na mwenyekiti yoyote ndani ya klabu iwe nje za nje kwa kina Fernandes kote huko kote kuna kujua kina Snowenga huko, hawawezi kuongea jambo lolote, lazima waruhusiwe na nani? Na Engineer Hersi. Na ndio maana mimi ninavyoongea sasa hivi naongea mimi kimarekani Marekani tupo mimi.
Kumbe umebadilika.
Hey.
Alafu kweli kuna namna naona kama umebadilika fulani hivi. Kwanza kabla tujafika mbali, nikusifie kwanza, umependeza, umeupata uzi mpya. Na sio huu tu, nilikuona na rangi gani ilikuwa?
Yaani mimi nina jezi zote tatu za kimataifa zote ninazo mimi ya kimataifa, yani nyeusi hapa, njano.
Kimataifa.
Wakati hizi jezi kabla sijawapongeza wala wanaonifanya sasa hivi niendelee kujing'ara. Unakumbuka kipindi nakutana mimi nilikuwa na majezi ya zamani tu.
Ni kweli.
Unakumbuka hata siku moja nilalamikaga, jamani mimi naenda kwenye mchezo ilikuwa na Azam kama na kumbukumbu. Unakumbuka hiyo? Nikasema mimi kiingilio chenye sina, jezi yenyewe kama unavyoona ya zamani, nikatoaga mpaka namba siku ile. Sasa kuna watu wako Marekani, mafansi, ninavyozungumzia Yanga ya kimataifa ni ya kimataifa kweli kweli. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi najiita rais wa yote Tanzania aka semaji la kujitegemea, kutokana mimi na paa anga za kimataifa.
Sasa hivi umekuwa ni semaji la kujitegemea.
Semaji la kujitegemea. Ina maana kule siku kwa watoto Mudi kuna mtu anajiita sijui semaji la kafu sijui. Sasa hivi nimeona hata wewe mwenyewe sasa hivi unamuita.
Semaji mkubwa huyo.
Sasa hivi nimeshamuona semaji la watoto, unasema kwamba semaji sijui Ahmed Ally, lakini sasa hivi nawapongeza Mpenja TV, mmebadilisha ile kauli ya kusema semaji la kafu. Mmelitoa kwenye usemaji ya kafu, sasa hivi mnaliita semaji la watoto wa Simba. Safi sana, nawapongeza sana.
Mtoto wa Simba gani?
Sasa semaji la kafu jamani, hivi
Sasa si meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, lakini semaji la kafu pia.
semaji kwani ndani ya kafu kavuna nini? Unajua mtu ili aonekane ni semaji la kafu Kule CAF tunaangalia kavuna nini. Kama sasa hivi, si nimekwambia Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Hey, ina maana tumevuka Tanzania, tumeivuka CAF, tuko FIFA. Sijui tunaelewana? Yaani tumeivuka Tanzania, tukaenda CAF, tukaivuka, tukasema tuko FIFA. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nimevuka Tanzania, nimevuka CAF, niko FIFA. Unaona baba? Kwanza nimpongeze Engineer Hersi kwa kazi anayoifanya. Unaniona mimi? Mimi tangia nizaliwe ama tangia nianze kwenda kwenye viwanja vya mipira. Aidha Benjamin Mkapa, bwana, sijawahi kukanyaga VIPB. Nakupa hii. Hey, sijawahi kukanyaga mimi nikiingia Benjamin Mkapa kule mzunguko kwenye F55 kule.
PB pale uje kukanyaga.
Lakini Engineer Hersi ametambua mchango wangu, ametambua ule mchango wangu, sio kuleta mchezaji ama kutoa pesa kwamba timu hiyo naomba kuna milioni 5, milioni 10, milioni 20. Lakini mimi uwezo mimi sina. Lakini kutokana na ule mchango wangu ambao unautoa kwenye hamasa pamoja, uliona juzi tulikuwa tunaipokea Yanga saa ngapi? Saa 10 usiku. Na hisi tulikutana na vijana wako hao. Tulikutana pale, walikuwepo pale saa 10 alfajiri. Mimi nimefika pale Mwalimu Nyerere saa 7 usiku.
Watu wanatoka Algeria.
Walitoka Algeria. Yaani mtu kala tatu, lakini sikukata tamani kaenda kuipokea timu pale. Nikakutana na engineer mpaka nahisi kuna clip uliona nimpokea mpaka begi pale. Tulikuwa tunapiga piga story.
Au ulimpokea begi. Mimi amenipita. Sasa yani mimi simekwambia nimepitwa na mengi.
Unaona sasa unakosa uondo, si ulikuwa wapi jamani? Unakosa la engineer.
Mambo ni mengi.
Lakini Mpenja akawa anamuuliza Engineer Hersi hivi kuwaona, walimuuliza kama unajisikiaje?
Walimuuliza?
Tena huyu kijana alimuuliza unajisikia, si alikuwa jadu?
Wile uliuliza eh?
Naisa atakuwa jadu. Nasikia Rais alimuuliza rais wa vilabu vyote Ulaya, barani Ulaya, unajisikiaje kuona mashabiki ambao wamekuja kuipokea klabu yao japo imefungwa? Kwamba najisikia faraja sana. Na ili tukiwa kama viongozi tutalifanyia kazi. Unaona bana? Isitoshe hiyo tumeenda kumpokea Tabulelele juzi kati hapa saa 6 usiku tumeenda kumpokea pale. Sasa Engineer Hersi akiangalia ule mchango ambao unautoa, ingawa tulikuwa wengi, sielewi wenzangu kama walipewa walipata ile, na hisi na wao watakuwa walipata, lakini nazungumzia mimi kama mimi. Engineer Hersi akaangalia ule mchango ambao unautoa ndani ya klabu, kuipokea timu, kumpokea Tabulelele, akawaagiza sasa wasaidizi wake kwamba rais wa wote Tanzania aka semaji la kafla kujitegemea asiende kukaa VIP nani kule mzunguko, na mpeni mpe kadi maalum ya kukaa VIPB. Kwa pale mimi Engineer Hersi akiwa juu pale.
Ukakaa pale VIPB.
Nikakaa pale na Jumamba Pai nimekunjana na kunguta miguu tu. Yaani Engineer Hersi.
Ulikunja na 4
Nimekwambia Engineer Hersi ataishi miaka buku kwa kazi ile anaoifanya. Kwa kunifanya mimi VIPB nimeiona, yani kwa mara ya kwanza na kanyaga.
kwa mara ya kwanza. Ikiwa miaka mingapi iliyopita wewe unahudhuria tu uwanjani?
Nimekwambia tangia nizaliwe sina ndevu. Mpaka leo hii nina ndevu ndo nakunya kukanyaga VIPB. Wewe unajua jamani, Engineer Hersi jamani, kwa nini sipigwe makofi? Ni moja kati ya marais.
Anapaswa kupongezwa kwa hilo.
Unajua timu kiongozwa na vijana wanakuwa na upeo vile vile. Ile kiongozwa na wazee ai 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 ai. Aka kilizanyeza kisa. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kazi anayoifanya. Kwa kweli amenifanya mimi nione sasa hivi nimepata tena nguvu marudufu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hata ikiteremka saa 8 usiku pale, kama kawaida utanikuta mimi.
Unaenda.
Kama kawaida rais wote Tanzania.
Pengine kuna ofa nyingine itatokea.
Unaweza ukashangaa nikakwea hata ndege nikaondoka zangu Ulaya huko, nikaondoka na timu kule. Mimi napenda Yanga ilipo na mimi niwepo. Lakini kwa mchango huu ambao amenipa kiongozi, kwa kunipa heshima kukaa VIPB, apokewe makofi. Very good. Wazungu wanaita very good, Waswahili tunasema safi sana, Wahehe tunasema twirumba hela. Kwa kweli kwa kazi anayoifanya. Nikiachana na Engineer Hersi, kuna wadau ambao wamenifanya mimi mpaka sasa hivi, yani kwenye ligi kuu napata majezi mapya, kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa, wamenifanya mimi kama hivi nang'ala ng'ala, nimeutupia, yani mwendo wa kushenga nakwambia. Yani naendelea kuvutia. Hebu ni cheki.
Nani huyo?
Hiyo ni cheki ninavyoweka. Hiyo ni cheki. Hiyo ni cheki. Sasa hii miamba haipo Tanzania.
Iko wapi?
Ipo Marekani. Na Marekani kwenye mpaka wa Google. Sijui ni wa Google. Ngoja ni wa Google.
Lazima wa Google.
Ngoja ni wa Google. Yaani unajua ndio maana nimekuambia mimi nina miamba humu. Yaani wapo Marekani. Hii miamba bwana ngoja ni Google hapa.
Na umevaa na gloves kama kawaida.
Nimekwambia hawa watu ngoja ni wa Google. Kwa kweli bila hawa mimi singe wanavyo ninavyoweka. Hiyo ni cheki. Kuna mwamba mmoja watu wanasema kuna mwamba mmoja, nimekwambia kuna mwamba mmoja huyu hapa huyu anaitwa Benedicto Luto.
Unaweka na miwani yako sawa.
Unaona bana, yuko Marekani huko. Hawa wanaitwa mafanti wa Yanga, lakini kutokana na zile panje anazozipiga, hamasa anayoitoa ndani ya klabu pendwa, wanasema lazima uvae jezi Golden Tennis. Kuna mwamba huyu hapa huyu anaitwa David Kahawa. Yeye amesema kwamba ni msevu kama David, wakili wa kujitegemea. Lakini yupo serikalini, lakini ana ofisi yake binafsi. Ni wakili huyu. Anasema kila jezi ya Yanga ikitoka, hata zimetoka kwa mkupuo 10 tofauti tofauti, lazima ung'ae. Na mechi za mikoani zote lazima uende.
Sasa hivi mikoani unakwenda eh?
Sasa hivi mechi yoyote ya mkoani, yani kama naenda bafuni tu. Ila nje za nje sasa hivi, ila kijifungua mke wangu.
Ila wapi?
Ila nje za nje, nje za nje. Lazima nje za nje kwa sasa hivi mke wangu yule bwana anataka kuniletea nani Max Nzengeli.
Yaani nje za
Kwa hiyo sasa kwa hali aliyokuwa nayo hiyo, wao wameniambia kwamba bwana usiende mbali sana na mama, sio ukakuta ikamkuta Zaka.
hongera. Tarajia.
Muda si mrefu anaweza kumleta Max Nzengeli, anaweza kumleta Mbappe, anaweza kumleta mzee wa
Mbona huja utajwa kina Jeni Kishai hapa?
ndio nakwenda huko anaweza kumleta. Inategemea na sasa kwa kike. Sasa huko nimezungumzia kwa upande wa kiume. Sasa nikija kwa upande wa kike anaweza kumleta Jeni Kishai, unaona bana. Huyu anaitwa David Wakili kutoka yuko yeye yuko Arusha hapa hapa. Alafu kuna mwingine huyu hapa anaitwa Carlo Blow, unaona bana. Yuko Marekani, yeye ni Mkongo. Unaona anaitwa Carlo Blow. Hawa wanaitwa ni mafadhi wa Yanga. Ila kwa sababu wako mbali.
Ni manani hao?
Hawa ni mafadhi wa Yanga. Unaona bana.
Mafadhi ndo nani hao?
Mafadhi na maana yani ni wale ambao unaona ni yani wanasema kama huku mtaa anasema baba mwenye nyumba. Ila wale naweza nikasema hii Yanga ina watu, hawa ndio mafadhi wa Yanga.
Mbona wanaitwa mafadhi hao?
Hawa ni wananifadhili mimi rais wa yote Tanzania. Alafu kuna mwamba mmoja anaitwa Kalonda Wilongela, yupo Marekani na yeye huko. Anasema lazima uone.
Majina haya kama ya huku huku eh?
Wa Kongo, we kuna mtu anaitwa Kalonda. Kalonda ni wa Kongo, Kalonda. Kalonda kuna Mtanzania anaitwa Kalonda.
Inamaanisha nini hiyo?
Sijajua sasa si Kikongo iko. Nimekwambia wa Kongo kama huyo Carlo Blow. Si ndio yupo nani Mkongo huko? Tunaona mpaka bendera ya Kongo naiona hapa. Alafu kuna mwamba mwingine huyu hapa anaitwa Kizazi Jeuri. Eh bwana, hatari na nusu huyu ujue. Yuko Marekani.
Kizazi jeuri.
Kizazi Jeuri. Yaani ni hatari. Yanga ina jeuri kupitia hii miamba. Ninavyomaanisha timu kubwa ni timu kubwa kweli kweli. Kuna mwamba anaitwa Tumaini. Tumaini wa Tumaini.
Wewe hiyo idadi wako wengi hao.
Nimekwambia hivi Yanga ina mafanzi. Jamani tuelewane jamani, eh? Wenye hao wanaitwa mamembers wa Yanga. Kuna mmoja anaitwa Elizante Mayala. Unaona bwana majina ya Kitanzania hayo.
Jina hilo mbona linakushinda
Elizante Kajala nini?
Kajala sasa, Kajala sisi tunaye hapa.
Alisante Mayala. Mkongo huyo. Yupo Marekani huko. Kuna mwamba huyu hapa mwingine anaitwa Mayunga wa Mayunga. Yuko Marekani huko.
Sawa, sawa.
Unaona bana? Kwa unaona jinsi gani kuna namalizia.
Bado wanaendelea. Wako inaonyesha wako wengi.
Kuna Mwanamboka Mwanamboka. Yupo Marekani huko, naye ni Mkongo vile vile. Unaona bana? Tumaini na Yesu nishamtaja hapo. Kwa hiyo unaona jinsi gani hao nimeshamaliza. Kwa hiyo hii ni miamba ambayo inasema kwamba kutokana na kazi unayoifanya, bwana utaishi miaka buku.
Nakukubali.
Yanga sasa hivi ina jeuri, na ndio maana Yanga inajulikana kimataifa. Bwana nimekwambia sasa hivi. Sasa hivi ukizungumzia kwenye vilabu bora barani Afrika, ni Yanga, hamna timu nyingine. Kwenye tuzo zile za klabu bora barani Afrika, bwana nani kachukua? Kulikuwa kuna vilabu 10 vilivyogombea tuzo ile, lakini Yanga kakamata kwenye top 5. Sasa nikawauliza CAF, maana mimi na wale CAF dam dam, kwa sababu wale nikawauliza kwa nini mmetuweka kwenye top?
Ukawauliza. Tujaza.
Jamani, mimi nimewauliza CAF jamani, jamani.
Wakwambiaje?
Unaposema kwamba nimewajaza, ili CAF mimi hanijui. Nikuuliza CAF mimi hanijui. Bwana mwaka juzi tu hapa hata miaka miwili mitatu haijaisha CAF hajaniposti mimi.
Mbona nakujua eh?
Jamani, tena wewe mwenyewe Jane Kishai ulinipigia bwana, umeingia mtandaoni kwambia Jane Kishai kuna nini tena huko?
Jamani.
Anakwambia ingia hapo utaona CAF amekuposti. Jamani, au mimi naongopa.
Sasa wewe mzee Utopolo, kwa mfano Sakafu ndo amekuita, anataka mahojiano na wewe, unaweza kuongea nao vipi mwenzangu? Au sasa hivi uko vizuri huko? Kwenye kinge
Mimi bwana. Unajua anasema kuna mtu ambaye unaweza ukatembea naye akawa na tafsiri, wewe ukazungumza kwa kilugha, tunaanza kwa Kiswahili kwanza. Unaweza ukamchukua na mtu ambaye yeye anajua sana Kiingereza au Kifaransa ama Kiingereza vyovyote vile, yani lugha itakayotumika pale katika ule mkutano wa CAF. Kama mimi na mablaza wangu waheshimiwa kweli kweli na ni wakubwa serikalini, ni wakubwa kweli kweli. Tena ni ndugu zangu kutoka Iringa. Na ndio maana mimi rais wa yote Tanzania huwaga najidai kutokana na nini? Nasema kwamba katika Tanzania hii ukiwa na viongozi ambao ni wakubwa serikalini, wapi wawe kwenye ngazi za vilabu. Kama kuna ndugu yangu Muhehe mwenzangu yule Msigwa, ni Muhehe mwenzangu yule, watu wanasemaga Msigwa labda mtu wa wapi, yule ni Muhehe. Tena Muhenge original, uliza yoyote kwamba eti akina Msigwa ni watu wa wapi? Ni watu wa Iringa, unaona? Kwa hiyo naweza nikamchukua hata mheshimiwa Msigwa nikamuomba.
ukamuomba.
Tena sio kumuomba, mimi namkungutia tu simu. Tena hata nisipomkungutia simu, mimi kuna watu baadhi naweza kusema bwana namuomba mheshimiwa Msigwa, naomba nisindikize huko CAF huko. Kwa hiyo kuna lugha ambayo inaweza kaongeleka huko, naweza nisielewe. Kwa hiyo namuomba mheshimiwa Msigwa.
Juzi amerudi na hela za mama, ile goli la mama.
Nimekwambia hivi, katika watu ambao wanatoa mchango mkubwa na wanatupa hamasa katika vilabu vyetu ni mama.
Hebu angalia kila goli moja ananunua kwenye hatua makundi, ananunua kila goli moja milioni 10. Ila ukiingia robo finali ananunua kila goli moja mara milioni 5 kila kwenye hatua makundi. Ila ukiingia robo finali kama sisi tulivyoingiaga mpaka tukaingia kwenye kombe la shirikisho tukaingia mpaka finali, akanunua kila goli moja milioni 20. Na sio kwenye timu ya kwenye ligi kuu tu au kwenye ngazi za vilabu. Hata kwenye timu yetu ya taifa tuliona juzi wakati Taifa Stars wameshinda ilikuwa goli moja, si ndio hivyo jamani? Alitoa milioni ngapi pale? Milioni 20. Sawa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tumepata rais ambaye anaviunga vilabu tena kwa asilimia kubwa. Milioni 20 kutoa jamani si swala la mchezo mchezo. Na yani ni mtu ambaye anatuzidi kutupa hamasa kuanzia ngazi za vilabu kwenye timu ya taifa. Sasa naweza nikamwomba Mheshimiwa Msigwa akanipeleka akaenda akazungumza kwa sababu ile simu mimi nazungumza Kihehe, yeye anazungumza Kiswahili au Kiingereza.
Tafsiria.
Au mimi nikazungumza Kiswahili, Mheshimiwa Msigwa akana tafsiri Kiingereza au lugha itakao. Au naweza nikamwomba ndugu yangu Muhehe mwingine anayeongoza mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu wa damu kabisa, Chalamila. Ukienda kule mkoa wa Iringa, wewe uliza akina Chalamila wanapatikana sehemu gani? Watakwambia sehemu fulani. Kwa hiyo yule naye ni ndugu yangu wa damu kabisa yule. Tena yule ndo sipati hata shida. Naenda zangu pale Karume pale. Si ndio ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo pale. Kwa hiyo naenda pale na waomba alizi, naomba niongee na ndugu yangu. Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Chalamila. Nani yako? Nikamwambia Muhehe mwenzangu. Kama mnabisha subiri niongee Kihehe. Kwa hiyo pale nianze wakiona nikiona naanza kuongea Kiruga pale pale. Sasa akiwa kule ndani akisikia kile Kiruga ni ngumno gabela. Blaza ngukusuka ndimia nsuku zindike kula kukafu kula mambo ga kuendelea. Kwa Mheshimiwa Chalamila naweza tukaondoka zetu kafu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoweni shaka. Alafu kitu kingine na washukuru sana waandishi wa habari, hasa hasa Mpenja TV.
Sawa,
Unajua nyinyi nakumbuka umeshakuja nyumbani mara mbili, si ndio hivyo? Mara ya kwanza nakumbuka umekuja ndo mtu wa kwanza kufika nyumbani, mkavubua uhalisia wangu wa maisha yangu jinsi ninavyoishi. Tulikuja wewe mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi mnazidi kulifanyeje? Kuwavubua watu waliokuwepo. Unajua watu wanavyotuonaga kwenye vipaza vya Mpenja TV, wanajua ni mijitu ambao tuna mihela, tunalipwa. Hapana, haya ni mambo ya kujitolea. Ndio hivyo akipatikana wa mafans kama hao, ndio hivyo wanakufanyeje? Wanakupiga push. Unaona bwana. Kwa hiyo niwashukuru Mpenja TV kwa kazi mnayoifanya, waandishi wa habari wote kwa ujumla. Ila kwa wale waliokuja mpaka nyumbani, kwa kweli Mpenja TV muishi miaka buku. Na hiyo hujaishia nyumbani. Nakumbuka kwenye mechi ya kimataifa sio ilikuwa ligi. Unakumbuka siku tulienda kuangalia mpira kwenye ubanda kule, kaambia bwana tupeleke kwenye ubanda.
Nakumbuka Majohe.
Unaikumbuka hii? Kwa hiyo wewe Mpenja TV umekuja mara mbili. Alafu na kuahidi nyingine, mama watoto naitwa Baba Ki, yule anaitwa Mama Ki. Kwa hiyo sasa kwa kuwapongeza nyinyi, ila ili niwapongeze zaidi. Unajua mimi sasa hivi naitwa Baba Ki na yule anaitwa alikopo nyumbani Mama Ki. Kwa hiyo sasa atakapozaliwa yule Ki, unaweza nikasema kwamba kama ni wa kike atakuwa Jane Kishai. Alafu kama atakuwa kiume naweza nikampata Baraka Mpenja. Nayo itapendeza, itaenda mjini, watu watasema hii imeenda, hii imeenda. Kwa akitoka yule nye, nitakualika uje muone nye. Tena yule tena akizaliwa hatalia nye, atalia Yanga.
Oh, inshallah kheri na ikawe kheri kwenu.
Itakuwa heri. Najua Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Mimi najua Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi.
Hakika.
Rais wa wote Tanzania lazima nimlete yule. Sio, unajua watu wanasemaga kwamba wanajipigia mahesabu hata toka kiume huyo. Mwenyezi Mungu ndio ajuae mpaka pale atakapozaliwa ndio unajua kabisa huyu wa kike ama wa kiume. Kama ulivyokuwa wewe utakuwa ni mtu wa kwanza. Pale akija pale naambia huyu anaitwa Jane Kishai. Kama wa kiume tasema huyu anaitwa Baraka.
Sasa Jeni Kishai vipi sasa majina yangu mawili hilo?
Basi nitamuita Jeni. Basi sasa akiwa wa kike nitamuita Jeni. Ya Kishai nitakuachia wewe. Nitamuita Jeni. Ila akiwa wa kiume, kwa sababu wewe ndo Mpenja TV ndo ya kwanza kuja kuiangalia uhalisia wangu wa pale nyumbani, basi kama wa kiume nitamuita Baraka. Sasa ili watu inoga Baraka wako wengi ujue, nitasema Baraka Mpenja huyu.
Atasema Baraka Mpenja huyo akiwa kiume. Tunapiga naye story hapa, mnafahamu ya kwamba tukikutana na mzee wa utopolo ama Mashaka Kapingo, mambo yanakuwa ni mengi sana zaidi. Huwa anazungumzia chama lake Yanga Sports Club. Anakuambia sasa hivi itakapokuwepo Yanga na yeye atakuwepo hasa katika mechi za mikoani. Lakini kwa Benjamin Mkapa unakutana naye hapo kila siku. Yanga hata iwe inarudi saa ngapi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, basi naye huwa anakuwepo pale kuhakikisha ya kwamba anaisapoti timu yake. Mpenja TV tunadhaminiwa pia na Kefe Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Tuje sasa Mashaka Kapingo kwenye mchezo dhidi ya Medeama kule Ghana. Sasa mnasafiri mnakwenda ugenini na utakuwa ni mchezo wenu wa tatu ligi ya mabingwa Afrika. Tayari mmecheza na CR Belouizdad, Mkipoteza kwa 3-0, lakini mmekuja kucheza na Al Ahly mkatoka nao sare ya goli 1. Vipi mkielekea kule dhidi ya Medeama?
Unajua anasema kwamba mara ya kwanza tumepoteza pointi 3 muhimu, ila hatukukata tamaa, na ndio maana hata timu ilivyorejea Dar es Salaam, mashabiki na wanachama tuliungana moja kwa moja tukaenda pale Mwalimu Nyerere International kwenda kuwapa hamasa vijana wetu ambao walipambana. Unajua mpira wa miguu mtu anaweza kauchukulia ize ize, ingia wewe ucheze uone, ndio utajua la kumbe wale tunao wanasemaga mbona kakosea pale ameshindwa kufunga. Mpira wa miguu tena una mambo ya kikatili kweli kweli. Unaweza ukapiga pira kubwa kweli kweli, pira uinome, pira uiangasule, lakini matokeo akaenda kulala kwako, yani ukafungwa. Alafu alocheza mpira mdogo na akapata ushindi. Angalia lile pira nilompigia yule kule Algeria, nimepiga mpira kubwa kweli kweli, hata watu walijua kabisa Yanga anaenda kwa mpira huu anaweza kuchukua hata magoli, anaweza akafunga hata magoli 6, 7 au 5 kama za watoto wa Mudi. Lakini mwisho wa siku sasa tukafungwa ile mechi. Uzuri wa Yanga waga tunakubali kwamba hapa kweli tumefungwa, lakini tumefungwa vijana wamejituma au hawajituma. Lakini mechi ile kila mmoja ameangalia kabisa kwamba vijana wamejituma, lakini matokeo ndio yamelalia kwetu. Ndio tunakuja kwenye ule msemo kwamba kufungwa twafungwa, lakini chenga twawala. Kwa hiyo tumekubali tumedondosha pointi 3 muhimu, na ndio maana tulivyokuja kwenye mechi ya juzi dhidi ya Waarabu, tukaenda na ule msemo kwamba not street not surrender, twende kwenye mapambano.
Inamaanisha nini?
Hiyo not street not surrender ina maana twende mbele tusirudi nyuma. Kweli tulivyokwenda pale tukampigia pira lile lile. Unajua Gamondi ana mpira ule sio wa kurudi nyuma, ana mpira wa cowback, yani wa kwenda mbele kushambulia muda wote. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alisema nikimwona cowback, yani ni mpira ambao wa kwenda mbele masaa yote, hakuna kurudi nyuma.
Mpira wa nini?
Na ukiangalia hata ule mpira wa juzi, angalia ule mpira ulikuwa unaishia katikati ya uwanja kwenda kwao huko. Hata Djigui Diarra kwa anasoma magazeti tu. Ni kuanzia kati kwenda mbele.
Ndio mpira wa cowback huo.
Comeback. Na kweli tuliwakamata kila idara wale Waarabu wale. Tuliwakamata kila sekta kwenye mbavu, mabandama, figo, utumbo. Tuliwakamata ndo mpaka dakika zile za maana tano za kwanza tunakwenda buyu buyu hatujafungana pale. Ukiangalia kwenye position mimi zikasoma 800 pale kama kawaida yangu, zikasoma 800 pale. Kipindi cha kwanza nimepiga kona 10. Kwa unaona jinsi gani kwamba ni jinsi gani nilivyokuwa namshambulia yule kiumbe. Unaona bana. Sasa tumekwenda mapumziko, kipindi cha pili tulivyorudi akaamua kujidefense. Pira Gamondi, pira Argentina. Vijana karudi nyuma tukamwacha yeye acheze. Maana tulimchosha sana kipindi cha kwanza, tukaona naye bwana yeye. Maana kipindi cha kwanza nilikuwa nacheza mimi, tukaona ngoja naye acheze. Sasa ile katika alivyocheza cheza yeye mpaka dakika ya 80 kama na ushe kama 82 hivi. Ndio wale mabwana kuja kutufunga. Ndio tunaangalia kule juu kule wapambe sasa. Wakaanza kushangilia kwa dakika zile uligizo walivyokuwa wanaziona, wakasema kwamba Yanga hapa kafanyeje? Kashalala kama Algeria. Mimi nikamwambia mashabiki wa Yanga, wengine walishaanza kuondoka kwenye viti mle, wakaanza kusanuka moja moja, wengine mpaka msulo anaanza kuvua pale. Mimi nikawabonyeza alala kwenye roho nyepesi.
Kumbe walifua.
Na ndio maana nawaambiaga mashabiki kila siku kwamba ukitaka kupenda jambo kama timu hizi, penda kwanza timu, mpira kwanza usubirie kwanza. Kama mimi unavyoniona, mimi sipendi mpira, mimi napenda timu. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia pendeni kwanza timu, acheni mpira. Kwa hiyo hii mechi tunaona ametufunga goli moja sasa hivi. Tunakwenda dakika 83 bado dakika 7. Tuseme hivi, haishi mpaka aishe. Tulieni hapo.
Ilikuwa bado dakika 7 au 3.
Ilikuwa kama bado dakika 6 au 5 hivi mpira uishi, si ndio hiyo nakwambia baada ya kupatikana lile goli watu wengi kwa dakika zile wengi walianza kuondoka pale. Watu wengi waliokuwepo walianza kusanuka pale. Lakini nikawaambia mashabiki kwamba hii haishi mpaka ishe.
Sasa mtazamo wako ukoje kwenye mchezo wa huko?
Nimekwambia hivi. Yule Mwarabu yule na shoga yake hawajamaliza hata kushangilia Pacome. Nakwambia zile nywele. Unaambia mtoto alishangilia dakika 2 tu. Watu wanatoka tunashangilia. Mwarabu mwenyewe kuamini. Sasa kuelekea mchezo huu wa Jumaa ngapi? Itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 9, si ndio hivyo? Kwa hesabu za haraka haraka itakuwa tarehe 9 Jumamosi. Sasa kuelekea mechi ya Medeama na kwenda kumdondoshea pira kifurufumbi. Na maana pira kifurufumbi nikiangalia katika kundi letu tupo wa mwisho. Sasa ili niweze kukamata kwenye nafasi ya pili, maana kwenye kundi na alama moja.
Ukiwa na alama 1.
Sasa nikiangalia kwenye kundi letu, huyu Mwarabu Al Ahly ana pointi zetu 4. Ana pointi 4 mpaka sasa hivi. Ina maana mechi ya kwanza kashinda, anaongoza kundi.
Ndo anaongoza yeye.
Lakini kuongoza kwenyewe mimi naweza nikasema kama ni mtu ambaye anachechemea chechemea hata yeye mwenyewe. Unaona bana? Ukimwangalia na pointi zake ana pointi 4. Yule ambaye namfuata Medeama ana pointi 3. Huyu ambaye alinifunga mimi ana pointi 3.
3.
Na hawa wote ukiwaangalia wote wameshinda nyumbani. Ambaye mtu ametoa sare nyumbani kwake ni mimi tu. Sasa mechi hii ya tarehe 9 nakwenda namdufua pale pale nyumbani kwake. Nakuwa na pointi zangu 4. Sasa inategemeana kwenye magoli. Nikiwa na magoli mengi Nakamata mimi kwa sababu nikikuwa na pointi zangu 4 na yule Mwarabu ana pointi 4, sasa nikituangalia magoli. Nikiwa na magoli mengi nikimpiga kuanzia 7 yule Medeama yule, mimi naongoza kundi.
Pige 7 nyumbani kwake.
Nyumbani kwa hiyo inawezekana kwa pila hili unapiga pila uiangasule pila uinome pila kifurufumbe. Inawezekana. Jamani mpira jamani, ingawa anasema unadunda sawa, lazima udunde kwa sababu ni wangozi. Nakwambia yule nikimdufua kama 7 hivi naongoza kundi kwa njia ya magoli. Sawa? Nikitoka hapo sasa yule yule nageuka naye Medeama. Nishamgonga kwake hapo, nishamweka sasa hivi, nishamlalua kama 7 hivi, yani nati kama fumes kama 5 nishalegea. Nageuka naye yule. Nakuja nacheza mechi moja kama ratiba haijabadilika. Nakuja nacheza mechi moja kwenye ligi hapa. Sijaelewa nacheza na nani. Nikicheza moja hiyo naweza nikasema kama pasha pasha kuelekea hiyo hiyo moja hiyo.
Hiyo hiyo moja hiyo.
Moja unajua mimi naongea sana Kiruga. Hiyo hiyo moja hiyo ambayo nitacheza kwenye ligi. Yaani hiyo naweza nikasema pasha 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 kuelekea mechi ambayo ya hatua nyingine ya Medeama ambayo nageuka naye. Nakuja na mlambalamba hapa tena nyingine hiyo, na mlambalamba tena hapa. Yaani hapa nikimkosa kosa yule, five na musu kama watoto mnasimamisha mnara. Tap. Unaona bana? Sasa nikijumlisha ile pointi 4, nikijumlisha nitakapo kumlalua hapa, nakuwa na pointi zangu 7. Nikiwa na pointi 7 sasa, yani hapo nahitaji pointi zangu 3. Sasa kipindi hicho wakati nahesabu nataka pointi zangu 3, unajua namsubiria nani? Ai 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 ai. Yule aliyotoka Algeria, anamuita nani? Pozdadi sijui nani Pozdadi?
Belouizdad.
Belouizdad. Huyo huyo. Unajua bwana majina mengine haya bwana, sio wahe bwana. Ah, huyo huyo. Akija
Bwana jiongelee wewe, mbona Wahehe wengine wako vizuri tu.
unapozungumzia rais wa Wahehe wote Tanzania, unaiona hii Mpenja sasa hivi kiperuzi pap ukitupa mtandaoni huko. Yaani mtu hata kama alikuwa anapika na achana na kupika na nisikiliza mimi. Na kama kwenye ndoa yake kulikuwa kuna mgogoro, basi akiangalia Mpenja TV ninapopiga panja hapa, ay wanaanza kucheka na cheka na cheka, mwisho wa siku tofauti zao wanazisahau. Ndio maana jiita rais wa yote Tanzania, mtu anaacha kazi zake ananifuatilia mimi. Sasa yule atakapokuja hapa ni mtu ambaye aligonga mzinga wa mawe nyuki. Sasa yule nitakachokuja kumfanya yule, pila winome pila wiyangasule, na kuja kumuivisha kama ubwabwa, yani anaivia katikati. Juu moto, chini moto, yeye anakuwa katikati hapa. Namuunguza yule, nakwambia. Nikitoka hapo sasa naenda hapa nakuwa nikishamlamba hapa nakuwa na pointi zangu 10. Sasa nikiwa na pointi zangu 10, yani naona robo finali tena nishaingia. Na mfuata sasa tulotoka naye sare hapa, na kwenda kumuuliza kule kwake kule tulivyovaa misuli. Kwa nini ulitoa sare na mimi? Kwanza timu yenyewe wewe mbovu na kufananisha na Dodoma Jiji. Mtoto wa Mudi ulitoa naye sare mechi Dodoma Jiji utofauti.
Dodoma Jiji wewe unaichukuliaje?
Dodoma Jiji mbovu, hata jana yenyewe imegongwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wale nawafananisha na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwa hiyo namfuata kule kule nyumbani kwake na kwenda kumuamba kama nilivyomuambaga nani kwenye kombe la shirikisho. Unakumbuka kuna mtu alinifungaga 2-1 hapa. Tukaenda kule kwake nikasema not street not surrender. Nikamlamba pale, kikombe kipo pale pale, ndo anataka kutangaza ubingwa. Nikamlamba pale pale. Nikamwachia maumivu, anashindwa hata kushangilia ule ubingwa. Nikamlamba pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu Mwarabu, kwanza sio Mwarabu, Mpemba huyu, na kwenda kumlamba pale pale mbele ya wazazi wake. Hakika sio huyu nilocheza naye juzi alotoka sare na mimi, huyu ambaye ameshangilia amefunga dakika 85 anashindwa kulinda goli, mwisho wa siku na mimi mwenyewe nimemlakachua.
Nani huyo Mpemba?
Yule ambaye ameshangilia dakika 5, mtu anashangilia dakika 5 kweli jamani?
Huyo Ahal.
Yule Mpemba ni Mpemba anaishi Uarabuni. Nimekwambia yule atakwenda kunieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Ndio maana waomba mashabiki wa Yanga Dar es Salaam kuelekea mechi za kimataifa kwenye hamasa, tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Na wale mafansi wangu waendelee kuniunga mkono mimi rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu. Namba zangu ni zile zile za WhatsApp. Sijui nizitaje, sijui 0710888389, 0716326199. Hizo ndio namba zangu za WhatsApp popote. Akina Jen Shai na wapa big up, wanakwambia saluti zenu ziende kwa BOP Baraka Mpenja. Hakika mnanifanya rais yote Tanzania. Niko Marekani naendelea kujimwamba fai. Nyinyi ndio mafans bwana.
Ni hesabu za Mashaka Kapingo, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, amezungumza hapa vitu vingi na kwambia yule Medeama kumkosa kosa hivi kwao kule kama 7 hivi, na akija hapa Benjamin Mkapa basi imeendaenda amna amna, ni 5G wanakuja kusimamisha tena mnara wa 5 hapa. Mimi na wewe tubaki tu kuwa mashahidi, tutizame macho, lakini pia siku ikifika dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Safirisha mzigo wako na Mapembe Lukago. Hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mizigo yako kwa uhakika kabisa kukufikia hapa nchini Tanzania. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Hii ni Mpenja TV. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau pia kupita pale Mpenja Barber Shop kujiweka sawa kichwani.